Mbunge anachaguliwa na Watanzania, diwani anachaguliwa na Watanzania, mwenyekiti wa mtaa anachaguliwa na nani? Na Watanzania. Sasa hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu anasema uadilifu, alafu pima hapa, pana adala hapa au hakuna? Rais analipwa mshahara, tena ameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbunge analipwa mshahara, ameajiriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diwani halipwi mshahara, anapewa posho. Tayari maadili yamekushaanza kufanyaje? Hawa wote wanachaguliwa. Kwa nini rais apewe mshahara, mbunge apewe mshahara, diwani apewe posho? Posho maana yake unajua, kama hivi sisi hapa ukishasema sema hapa unaonewa huruma Sheikh Mbega, labda katika tumichango tule tumepatikana 20,000, anachukua 5,000 na wewe anakupa posho. Mwenyekiti wa mtaa hapewi chochote. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, pana uadilifu hapa? Alafu mwenyekiti wa mtaa ndo anapewa majukumu yote, awajue watu wa mtaani wake, tatizo likitokea ajue, lakini kwenye mali hayumo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeuona uadilifu? Ili pawe na uadilifu, rais apewe mshahara, mbunge apewe mshahara, diwani apewe mshahara na mwenyekiti wa mtaa apewe mshahara. Wakati nilipokuwa diwani, tulidanganywa kwamba sisi tutakopeshwa, tukaingia kwa kishindo kule manispaa. Mimi nikataka kwenda kukopa gari, kuingia kwa mkurugenzi akanambia, bora ungeendelea na shughuli zako za mitumba. Hapa hata spoku ya baskeli diwani hakopeshwi, ni bora yule mfagiaji. Diwani hana maana kabisa hapa, sio mwajiriwa wa manispaa. Na leo hii ukiambia serikali kwa nini mwenyekiti wa mtaa halipwi, ndio maana wanaanzisha matatizo, wanauza viwanja, wanafanyaje? Kwa sababu uadilifu umekushafanyaje? Umekushaondolewa.